Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku.
Okay.
Mwijaku bwana, naona bado anazidi kumwandama sana Diamond bwana, kuhusiana na issue ambayo alisema Harmonize kwamba eti anatumia madawa
Okay. Madawa mihadarati.
mihadarati.
Okay. Lakini
Sasa naona sasa hivi anamwandama sana bwana.
wamezidisha. Unajua tulisema toka mwanzo, yani hii kitu walichokianzisha ni kitu ambacho sio kizuri. Yaani kitu ambacho wamekianzisha hawa kuambiana mara punguzeni mihadarati, punguzeni si ni nini, mabangi, manini, madawa, makokeni hayo. Wameanzisha kitu ambacho sio, na hata kama ni kuambiana basi msiguse. Yaani unajua kuna sema, oh, siku hizi unavuta bangi, eh? Hakika kuna eleweki. Unajua kuna kuongea vile. Umeona kumbe humaanishi au mtu huyo avuti. Kwa hiyo baada ya kuambia kama unavuta bangi na kumwambia wewe naye mvuta maunga, basi inakuwa mnachafuana, yani watu wanaamini moja kwa moja. Yani mtu anamwamini Harmonize, anamwamini Mange Kimambi, na sisi pia wana wengine pia wanamwamini Mondi kwamba Harmonize anafanyaga hiki na hiki, anavuta bangi, anafanya. Sasa mwisho wa siku ni kuchafuana, unaweza kuonekana mtu wa ajabu. Nimetoka kuletea kuna video moja hapo Diamond kaanza kupost, sisi anataka kutoa video kwenye comments nyingi pale Mama Diamond kuja comment, lakini comments nyingi, mvuta unga wewe, si nini nini, ndio maana kweli umekonda, si watu wakaanza kubishana pale, wanatukanana. Yani sasa hivi watu wanaishi nalo kwamba Diamond anavuta unga. Yani wanamwambia mvuta unga, na kwa ndio maana umekonda, mvuta unga wewe, si nini nini, Mama Dangote mwambie mtoto wako aache kuvuta unga, cheki anazidi kuishi.
Kwenye comment pale watu wanabishana pale.
Kwa watu wameamini kile kitu ambacho hawana watu uhakika nao. Na sasa kina Mwijaku na wenyewe wanaongezea hivi haya maneno na kila siku wanakuwa wanaongea, inasababisha
Alafu yule mwanangu si boss kabisa mwanangu.
ya bosi, si ndio hivyo yani, ukisha una wafanyakazi, una nini, unashangaa unaweza kuulizwa hata nasikia bosi wenu anavutaga unga, ni kweli? Sasa hapo unajikuta ni kitu ambacho ni sifa mbaya ambayo imemkuta kijana baada ya kuandika kile kitu. Harmonize naye akaja akalipuka sasa, akaandika mambo mazito sana. Kwa hiyo mwisho wa siku mwamba anaonekana kweli anatumia madawa, kumbe hata maskini wa Mungu anakuta hata hatumii, hata hajui, hajawahi kufanya kitu kama hiko. Kwa hiyo lakini kina Mwijaku anazidi kukazia
Mwijaku bwana ameposti kwenye Insta story yake picha ya unga pamoja na sindano hapa ambayo ina sumu kwa ndani, au sio? Ina dawa ile sasa ya kujidunga.
dawa hiyo hiyo. Kujidunga. Okay.
Alafu anasema kwamba hivi ndo vitendea kazi vya Mwambino. Ho, ho, ho. Mwendo muumaliza baba la baba. Mwendo muumaliza.
Kwa hivyo kina Mwijaku bado wanakazia sasa kwamba mwamba kweli anafanya kitu.
Hivi kaka, mwendo umemaliza. Naonaga wanatumiaga sana kwa wale wanaume ambao mwendo washaumaliza.
Kiaje?
Kikuta mwanamke anaongea, yaani ana mapozipozi ya kika, huyu mwendo kashaumaliza.
Okay, manake si mwendo kaumaliza, si mtu kashatangulia mbele za haki, tupo naye tena duniani. Kwa hiyo mtu akisema kama mwendo umeumaliza, kwa maana yake wewe tena katika maisha yetu ya kawaida wewe haupo tena, yani umeshatoka kwenye system ya dunia.
Kwa ndo maana hata mwanamume ambaye anaonekana na mambo ya kike,
Ya kishoga shoga hivi anasema huyu jamaa tupo naye tena duniani kwenye group letu la wanaume duniani hayupo, kashamaliza mwendo, yeye kahama kama upande.
mwendo kashaumaliza.
Kwa hiyo Mwijaku itafikia point hizi issue hizi wakiendeleza watafikia tu wataanza kuchukuliwa hatua, na watu wawe makini sana kwenye ile swala. Unajua hili swala ni kubwa sana kuchafuana. Diamond ana wanasheria wake, na Diamond yeye hakutaja mtu kwenye ule ujumbe wake alioandika kwamba eti Harmonize yeye inaenda straight.
Harmonize naye hajataja, unajua yani hapo
Yaani Harmonize yeye ukiangalia kwa mfano kwa sababu kama unawatuma kina Mama Levo, Baba Levo huwa anamuongelea sana Harmonize, na Baba Levo ni mfanyakazi upo kwenye miaka 11 kwenye game, umeona?
yaani sheria haiko hivyo. Wengi mno waliopo kwenye miaka 10 wengi.
Amna, yani hapo una mdefense, lakini ni kwamba ile inaonyesha kabisa kwamba hivi huyu jinsi alivyoyataja yeye, yani hata mtoto mdogo akisoma hivi anasema miaka 11 na mimi miaka 6. Jifunze kumsaidia mtu.
Sasa
Mtu amekulipa milioni 600, aliyelipa milioni 600 ni nani?
sheria haifafanui kwa uelewa wako. Sheria inafafanua kwamba umetajwa. Kwa sababu watu wanasema Harmonize amekurupuka, Harmonize.
Tunasema
Lakini hata pia hawa timu Wasafi pia na wenyewe wamekurupuka kusema Harmonize sijui yeye kawajibu, kwa sababu yeye Harmonize yeye kaandika yeye kama yeye hajataja jina la Diamond, hajataja jina la nani.
kwamba aliyelipa milioni 600
Waliolipa milioni 600 wapo wengi. Sasa nilimlipa Sara mimi.
aliyemlipa.
Nilimlipa Sara kipindi tunaachana.
Wewe unafikiri mahakama iko hivyo eti? Sheria iko hivyo? Alafu unajua sheria ni mtu, yani Ni mtu anayekuhoji naye pia akitumia akili yake na vifungu vya kwenye vitabu.
Yaani sheria
Umeona?
Naye anasema haya, nani ambaye hana shukrani? Kwa sababu yani ukisema hivyo maana yake hata Diamond pia kifungu kinambana, kwa sababu anamaliza anasema unasema msanii wako ameperform sijui nini, wasanii tujifunzeni kuwa na nidhamu pamoja na shukrani ili sanaa yetu isonge mbele, tusiishie kwenye mihadarati.
Ye wasanii anawashauri wasanii wenzake.
Maanake hiyo sentence tu inaonyesha kwamba ni jamaa ni Harmonize.
Yaani anawashauri wasanii wenzangu tujifunze, wasanii wenzangu, sio msanii.
Anasema yes Wasafi.
Mimi najaribu kuelezea. Kwa hiyo hii issue hii
Lakini nani anasema nani huyu Isazam anasema jamaa apige madawa kulevya.
yaani issue
Na Ichibaba naye anasema Harmonize apige madawa.
apigi bangi.
Kwa ni kitu tu kujifunza.
Kwa hiyo maanake yaani ile sasa ndio kuchafuana za yesi ni na huwa anasema toka kitambo yeye sigara fresh ni anavuta, ndio maana anaweza kupewa hadi mchongo, kwa sababu kama uvute unaweza kupewa mchongo wa kuvuta, wa kutangaza sigara.
Wanasema Harmonize anavuta sigara tu za kawaida.
Umeona? Kwa hiyo
Kwani kama unywi pombe upewe mchongo wa pombe? Ukitaka unapewa.
unakuwa unakunywa sasa. Kwa cheki sasa hivi Nandy sasa hivi ni nani wa Guinness ni nini anakunywa sasa hivi.
Inawezekana sometime akawa anakunywa pale tu anapotangaza. Yaani anafanya tu kama kunywa ile pafu moja basi inatosha.
Sasa ni kunywa. Yaani issue ni kunywa, ni issue unakunywa sasa, msisimko unashusha chupa hapo tayari, maana yake umeshatangaza unakunywa. Kwa hiyo mwamba yeye anapiga fegi. Sasa cheki anasema kwamba Ibra bado mdogo kuanza kuvuta kutangaza mambo ya sigara ni nini, unajua bado mdogo kuvuta vitu kama vile anakuwa sio ushikaji. Kwa hiyo watu wasiendeleze. Nimeona mtu anasema kwamba mkiendelea kutoa hizi taarifa za Diamond anavuta unga, tunaripoti muweze kufungiwa akaunti zenu za Instagram. Hao ni Wasafi. Wamechukizwa kuona bosi wao anapata skendo ambayo
Na wenyewe sasa yani iwe haki sawa kwa wote. Na wao pia wasitupe mvidongo kule kwamba jamaa anapiga bangi.
Kwa hiyo wote tu waache, kwa sababu kila mtu anaweza kuripoti. Kama ni Wasafi mnaweza kuripoti, basi pia na watu wa Konde Gang wanaweza kuripoti.
Hata Konde Gang wanaripoti.
Kwa hiyo mambo yaishe, kuchafuana hivi nini, msiishi nayo kwamba Mondi anavuta, Harmonize anavuta, si inakuwa sio shikaji. Maana mwisho wa siku ni kuharibiana CV. Ndio sasa kujuana juana sana hapa mjini, kuharibiana tu CV. Mtu anakujua jua nini, mwisho wa siku akaanza kuyamwaga ya nje. Akisema jamaa yuko hivi na hivi, jamaa kwanza mwenyewe yuko hivi, jamaa mwenyewe. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wanawaamini kwa sababu anaishi na wewe kule kujuana juana sana.
Sio labda unajua mambo bana. Timu Wasafi akifanya interview wanasema Harmonize ndo anavuta bangi. Konde Gang unajua akifanya wanamtetea Harmonize hapo, yule mbona anatumia madawa kule toka zamani.
Wote kila mtu anavutia kwa anamshabikia bosi wake, asichafuliwe. Haya, sisi kazi yetu kuleta taarifa. Kwa hiyo kina Mwijaku wanaendeleza kwamba huyu hivyo ndio vitendea kazi vya Mondi.
Yeah.
Tayari.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nalo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.